Umetupa kibali cha kuianza asubuhi na ibada ya leo. Napenda nikupongeze wewe ambaye umechukua nafasi kutoka nyumbani na umekuja katika madhabahu hii kwa ajili ya kumwabudu Bwana asubuhi. Naomba utambue kwamba Mungu ni rafiki yetu. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, Yesu kwetu ni rafiki. Mungu sio mtu ambaye unaenda kwa sababu una shida. Hapana. Yeye ni baba. Kuna wakati baba anapenda kukaa na mtoto ongee. Kuna wakati baba anapenda kukaa katika familia waweze kuweka mambo fulani sawa. Na ukiishi maisha ya kujua Mungu ni baba yako, ndio maana Bwana Yesu akasema, aniaminie mimi, japokuwa amekufa ataishi milele. Kwa maana unaingia katika familia ya umilele, kwa sababu Mungu ana mwanzo, ana mwisho. Na unapokuwa umemtegemea na kutembea na Mungu, kuna faida kubwa kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, kwa ajili ya kufungua ibada yetu, ninaomba kwa pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 27. Zaburi sura ya 27. Nitasoma na tafadhali naomba unifuate katika jina la Yesu. Kusoma kuna nguvu, na kama Mungu amekupa neema ya kuweza kusoma, basi tusome pamoja katika jina la Yesu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya hao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena asubuhi nyingine ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi na jeshi kubwa la malaika ambao limezingira familia zetu, nyumba zetu, uhai wetu, maisha yetu, miili yetu na vyote tulivyo navyo. Ni kwa mkono wako wenye nguvu ndio maana umetupa neema ya kuiona tena asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu Mungu unatupenda, na kwa sababu ya pendo lako Bwana ndiyo tumeweka matumaini yetu, tumeweka imani yetu, tumeweka Baba mwelekeo wetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema Baba. Tunashukuru kwa sababu katika wema wako ndimo tunamokaa. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda.
Pokea sifa na shukrani kutuwezesha kutufikisha katika nyumba yako asubuhi ya leo. Tunaomba sasa Bwana, tunapoenda kutafakari neno lako, mkono wako kaende pamoja nasi. E Bwana, tunamkaribisha kiongozi wa kanisa, Roho Mtakatifu wa Bwana akatawale madhabahu hii na kutuongoza tangu mwanzo hadi mwisho katika tafakari ya asubuhi na kujikabidhi mikononi mwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho ya Kristo kuweza kulijua limepewa kichwa cha somo, Kumsubiri Bwana. Kumsubiri Bwana. Kumsubiri Bwana. Mpendwa, kama kuna kitu kilicho kigumu katika maisha ya binadamu ni subira. Huwa anapenda kutoa mfano wa dada ambaye namjua, ni rafiki yangu, ni dada yangu. Alisubiri kuolewa, akaamua bora lizae, akazaa kitu cha ajabu na akapata na magonjwa ya ajabu, na mwisho wa siku tukampoteza. Alichoka kumsubiri Bwana. Mpendwa, kusubiri kunachosha. Kuna watu wamekuja asubuhi ya leo au katika ibada hii wanamsubiri Bwana kwa ajili ya mume. Kuna watu wanamsubiri Bwana kwa ajili ya mke, na kuna watu wanamsubiri Bwana kwa ajili ya ajira. Alikuwa na kazi, leo yuko kijiweni. Alikuwa na pikipiki, ana gari, ana biashara, leo biashara imesambaratika. Ameenda kwa kila nabii na mtume unayemjua duniani, na naomba nikwambie ametapeliwa zaidi, kwa sababu wengine siku hizi ni matapeli sana. Mtu ana shida, badala ya kumsaidia anamwambia leta na sadaka ya nguvu. Kwa mtu anaenda kukopa kwa majirani na ndugu, anasema na shida na hii hela. Badala ya kulisha familia yake ambayo ina matatizo, anampelekea nabii. Pendwa, akili inakuwa imekosa ufahamu. Kuna tatizo kubwa. Mungu hahitaji pesa yako, na makusudi ya Mungu akupe zaidi, sio atoe zaidi. Asikudanganye mtu, haipo katika maandiko, ni utapeli wa mjini. Wakati ambapo, ngoja nikwambie, kanisa limeumbwa kwa ajili ya common good, sio kwa ajili ya one good person good. Asikudanganye mtu, usije ukatapeliwa katika hilo. Kama Bwana Yesu angeamua kuwa na utajiri, basi angeutengeneza mkubwa. Kama mtumishi wa Mungu Paulo angeamua kuwa na majumba makubwa, angekuwa na majumba makubwa. Lakini leo kanisa watu wanakaa na njaa, lakini kuna watu wanastarehe, wanaenda likizo Dubai na hawana aibu, wanakula kuku na mlija, wakati watu wanaotoa hizo pesa wanapata shida. Uwe makini na hilo. Ni New Modern Church. Sasa hilo sio kanisa la Kristo. Sasa mimi nataka kuongea kuhusu kumsubiri Bwana. Sitaki kwenda katika somo hilo, kwamba Mungu anataka umsubiri. Ngoja nikwambie kitu. Ukichukua mbegu ukaipanda kwenye shamba, kuna wakati unaweza kudhani mbegu haitatoka. Utasubiri siku ya kwanza, mbegu haitoki. Siku ya pili, ya tatu, kama ukiwa na akili ndogo, unaweza kuchukua jembe ukatoa ile mbegu, ukasema hii mbegu mbovu, je nipande nyingine. Utasubiri tena mpaka siku nne hamna kitu, unasema ngoja ningoe. Naomba nikwambie, utaendelea na zoezi la kufanya hivyo mpaka utachoka. Maisha yanahitaji subira. Moja ya sifa ya mtu ambaye ni Mkristo ni kuwa na subira. Ngoja nikwambie, kuna wakati utapitia ugonjwa. Biblia kitabu cha Isaya sura ya 42 anasema, ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa. Kuna wakati utapitia kwenye moto. Biblia haijasema utapitia majaribuni. Kuna wakati utaomba kwa ajili ya jambo fulani halitokei, lakini Mungu anataka usubiri. Jifunze kuwa na subira. Mtu mwenye subira ni jasiri. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi, tumesoma Zaburi ya 27 asubuhi ya leo, anasema ewe nafsi yangu mngoje Bwana, mngoje kwa unyenyekevu, mngoje, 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 msubiri. Ngoja nikwambie kitu, haijalishi wazazi wana nguvu kiasi gani, haijalishi ni vijana kiasi gani, kama hawataweza kusubiri mtoto kutokea baada ya miezi 9, naomba nikwambie wanaweza kufanya mambo ya ajabu. Haijalishi unafanya nini, lakini miezi ya mtoto ile miezi 8 9 lazima ifike. Hivi utapata mtoto ambaye ni nusu na robo. Kwa unapoamua kumtegemea Mungu, usiogope tatizo lako. Ngoja nikwambie kitu fulani, labda tutajifunza vizuri. Natamani uelewe kitu kingine ndani ya moyo wako, na Roho Mtakatifu asaidie Uweze au kwa pamoja tuweze kuingia kupata hii kitu, kwa sababu ukipata, naomba nikwambie, hakuna changamoto katika ulimwengu huu itakakusumbua. Hii Zaburi 27 nimeitumia mara nyingi sana napomsubiri Bwana. Kuna wakati unakuwa na huduma na unakuta mambo hayaendi. Kuna wakati unatamani ufanye mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini unakuta vimegoma. Kwa moyo wako unaanza kuwa na shida. Na ukiwasimulia watu, tatizo ni kwamba unavyozidi kuwasimulia watu, watu wanazidi kung'ong'a. Badala ya kukusaidia wanakucheka. Badala ya kukupa support wanakucheka. Mpendwa, wanadamu hawatakusaidia. Mungu hajaumba msaada utoke, ila atawatumia wanadamu kuwa pamoja naye. Kwa hiyo usiwadharau. Lakini naomba nikwambie, msaada wako unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Isaya 40 mstari wa 30, labda nianzie 29 mpaka 31. Anasema, uwapa nguvu wazimiao, umwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, bali hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu hawatazimia. Naomba ni upate roho kwamba unapomsubiri Mungu uwe kama tai. Maandiko yanamchukua mnyama kama tai. Ngoja nikwambie kitu kinachomfanya tai apae juu ni upepo. Upepo badala ya kuwa ni kizuizi cha ndege wengine, ndege wengine wakifika kwenye upepo wanaogopa, wanashuka chini, wanaishiwa nguvu. Lakini tai anajua namna ya kumanuva kwenye upepo ili apae juu zaidi. Ni kama ndege. Ili ndege iweze kutoka uwanja wa ndege na kuweza kupaa juu, ule upepo ambao ndio kizuizi inautumia kwa ajili ya kupaa juu. Kuna namna ndege imeumbwa na inaweza ikapaa juu. Ni kama magari tunaoendesha. Magari kuna sehemu kuna upepo mkubwa, lakini magari yameumbwa katika shape. Usidhani kwamba ameweka tu shape ile limekaa, no. Kuna namna ameumba ambayo inasaidia upepo ambao ni kizuizi. Upepo ni mkali sana. Ukitaka kujua, ukiwa unaendesha gari katika spidi kubwa, toa mkono nje uone. Kuna upepo ambao ni resistance kubwa sana. Na naomba nikwambie, mafuta mengi kwenye gari sio kwa sababu ya kwamba kuna mlima, kuna mteremko, ila upepo, kwa sababu gari inatakiwa kuwa na nguvu kuushinda upepo. Sasa unapokuwa unamwangalia tai anapoanza kupaa kwenda katika urefu mkubwa sana, zile tunasema ni heights, tai ule upepo, ile mgandamizo wa hewa ambao ni mkubwa, anautumia kwa ajili ya namna ya kukunja shingo, namna ya kupinda upande, namna ya kwenda ili kwenda juu zaidi. Matatizo yawe ni sehemu ya wewe kwenda juu badala ya kuishia katikati. Changamoto za maisha ziwe ni sehemu za wewe kutokata tamaa, zikufanye uwe na nguvu zaidi. Usiogope, usilale nyumbani ukasema siendi kanisani tena. Lakini pia uwe makini unaenda kanisa gani. Yes, lina maana kubwa, kwa sababu kuna sehemu unaenda unaweza kupigwa, unaweza kuingiziwa maroho ya ajabu. Sasa hivi kuna hatari kubwa. Muulize Roho Mtakatifu uende ukasali wapi. Ya, kuna riski kubwa kwenda kanisani wakati mwingine kuliko kutokwenda kabisa. Lakini nzuri ukatafuta makanisa yaliyotulia ya kiroho ambayo yanaeleweka, yana uongozi, yana namna ambayo yanaweza kuendeshwa. Lakini ukienda katika namna nyingine, siku hizi kuna mambo mengi, kuna lugha nyingi za utapeli na mpaka unaogopa. Watu wamekosa haya mbele za Mungu. Kama tumefika hatua leo, mimi sikutegemea kuna mtu atakuwa Mswahili anaongea anasema yeye ni Yesu. Kwa tumefika hatua mbaya. Kwa wakati mwingine, tulia kwanza, after muulize Mungu kasali wapi. Yeah, nina maana kubwa sana kwa sababu tumekuwa na matatizo mengi katika eneo hilo. Kwa hiyo nirudi kwenye somo la msingi. Jifunze kumsubiri Mungu. Daudi anasema nitamsubiria Bwana, nitamsubiri Mungu kwa sababu najua atanijibu. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuwa umeenda hospitali, unaumwa tumbo au unaumwa kichwa, lakini mara nyingi katika hospitali nyingi dunia nzima kuna foleni, kwa sababu mgonjwa sio wewe peke yako na daktari hawezi kukaa kwa ajili yako peke yako. Lakini pia inawezekana una daktari wako ukamuita akwambia niko sehemu nyingine, kwa sababu ugonjwa ni dharura. Hakuna mtu anayepanga kwamba kesho nitaumwa tumbo, na kwa sababu hiyo inawezekana ikabidi usubiri. Sasa muda wa kusubiri, kuna watu wanachukua maamuzi, wanaamua kutumia dawa wenyewe, anaambiwa ulikosea, anaamua kuchukua vipimo mwenyewe, anaambiwa ulikosea. Kwa mpaka umerekebisha ni ngumu. Naomba ujifunze kumsubiri Bwana wakati ambapo mambo yamekuwa yameharibika, wakati ambapo unasubiria ulipe kodi na ujui hela unatoa wapi, Wakati ambapo watoto wanatakiwa kwenda shule na hujui unapata wapi hela, naomba jifunze mpendwa, kama ikibidi watoto wabaki nyumbani kutokwenda shule, waache wakae nyumbani, lakini bora umsubiri Bwana kuliko kuwa na haraka. Mungu atakujibu. Mungu huwa achelewi wala hawai kwa muda wake. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya 3 anasema kuna majira na nyakati ya kila jambo. Mpendwa, kukiwa na kiangazi, haijalishi utaomba na kufunga kiasi gani, mvua haiwezi kunyesha. Haiwezekani, kwa sababu kuna majira ambayo mvua itanyesha. Kwa subiri kipindi cha kupanda. Hata kama umepata mbegu nzuri leo, jifunze kusubiri. Usiogope. Mungu hakosei. Tuko nyumbani kwa Baba. Mungu ni baba yetu na ana uwezo wa kutusaidia katika magumu. Kwa usikate tamaa. Usiruhusu kitu kinaitwa nimesubiri nimechoka. No, acha hiyo lugha. Mbe namsubiri Bwana. Hii hali ambayo naona ni ya tumbo kuuma kupita kiasi, namsubiri Bwana. Najua ataniponya kwa sababu ameahidi ataniponya. Sasa nisikilize, unafanyeje wakati ambapo unaendelea kumsubiri Bwana? Moja, endelea kutafuta maandiko katika Biblia ambayo yanahusiana na somo ambalo au kile kipindi ambacho unapitia. Mathalan, unakuta unapitia katika magonjwa mazito au familia au na ndugu yako ambaye ni mgonjwa mzito. Unaenda katika kitabu cha Isaya 53, unatafakari juu ya kwamba mimi ni Bwana nikuponyaye, mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa inakusaidia kutoka katika shida uliyokuwa nayo na inakusaidia kujifariji na kumsubiri Bwana kutumia neno lake. Endelea kukiri mambo ya Mungu. Mathalan, umekuta ajira imekimbia, ulikuwa na kazi nzuri, leo umekaa nyumbani na watu wanakucheka kwa sababu unalishwa na mke wako. Usiogope, wacha waseme, kwa sababu hata kama wasiposema watakusaidia nini? Hawatakupa hela, hawatakupa msaada. Msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mwamini Mungu wakati mgumu. Angalia maandiko yanavyosema. Mungu akampa shamba Adamu. Angalia historia ya Adamu tangu Mungu ameanza kuumba. Lakini pia angalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, anasema kwamba na Bwana usije ukafika toka ukatajirika ukafanikiwa ukasema ni nguvu zangu zimenipa haya. Anasema Bwana ndiye anayekupa mikono yako kupata utajiri, lakini asiyefanya kazi na asile, Baba nisaidie nipate ajira. Kwa hiyo inakusaidia usiwe na haraka, don't be too anxious as you are waiting the Lord. Usiwe na kielele kupita kiasi, jifunze kumsubiri Bwana. Inawezekana unasubiri mume kwa muda mrefu. Angalia mistari inahusiana na mume. Sehemu gani Mungu ameruhusu kwamba nitaolewa? Sio vema mtu kukaa peke yake. Unajua Biblia ya Kiswahili kidogo imeweka ikasema sio vema kwa mwanaume. No, no, no. Ni vema mtu yoyote, hata mwanamke kukaa peke yake sio vizuri. Mungu anataka companionship. Kwa anza kutafakari mambo ya Mungu. Anza kutafakari Mungu amesema nini katika kile ambacho unakipitia. Na kabla hujajua, Mungu atafungua njia na kukupa mlango wa kutoka. Tusimame tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni ngao, wewe ni kigao, ndiwe tumaini langu na msaada wangu wakati wote. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo nguvu ya kusubiri kama tai. Baba, nisaidie niweze kupaa juu wakati vijana wamechoka, wakati watu wanaposubiri kwa shida. Ninaomba unipe neema ya kutochukua shortcut, maana najua nikichukua njia za fupi zitanipeleka kubaya. Ninaomba Mungu unipe uwezo wa kukusubiri katika jina la Yesu. Roho ya kuwa na uwezo wa kumsubiri Bwana ingie ndani yangu katika jina la Yesu. Naomba nisikilize kabla sijaomba maombi haya. Kuna wakati ni adui anakuwa ameweka kizingiti. Kwa ombi hili ni kwa ajili ya kuharibu mpango wa adui. Ngoja nikwambie, kuna wakati, kuna yule mwanaume mtu alikuwa katika kisima kwa muda mrefu akisubiri aponywe kwa miaka 34, Biblia inasema. Bwana Yesu alipokuja akasema, inuka, chukua godoro lako jitwike. Baadaye akaongea maneno ambayo napenda niongee asubuhi ya leo. Akasema, je, huyu binti ambaye shetani amemtesa kwa miaka 34, kuna wakati shetani analeta mateso. Na ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 10:19 akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachowazuru. Kwa hiyo unaenda kukanyaga nyoka na nge. Kuna wakati unamkemea shetani anakuwa ameshika mlango. Sasa kwa sababu hajui kama unajua, anajifanya kuzuia mambo yako. Naomba ujue una mamlaka juu ya shetani. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mtandao wa shetani ambao unafanya kazi kwa ajili ya kunifanya nipate shida, ewe mtandao wa shetani, futika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, naomba ule mpango wako ambao uliuandaa toka mwanzo wa misingi ya dunia ukapate kutokea katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, naomba ule mpango ulioandaa kwa ajili ya maisha yangu kutoka misingi ya dunia nawekwa, ninaomba ukapate kutokea katika maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo imemeza baraka zangu, ewe mamlaka ya giza, tapika, rejesha baraka zangu. Baba, ninaomba kizuizi chochote ambacho adui amekiweka katika maisha yangu, ewe kizuizi, vunjika, sambaratika kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba asubuhi ya leo ile ratiba uliyokusudia kwa ajili ya maisha yangu ikapate kujimilika. Ninajiungamanisha na ratiba ambayo Mungu umeniwekea katika maisha yangu. Baba, ninaomba neema katika jina la Yesu ya kuweza kufikia hatima ambao umeandaa kwa ajili ya maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu naomba neema ya kufikia hatima ambao umeandaa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo kila mshale wa adui ambao unatoka kwenye mizizi yake na umenishambulia maisha yangu, mshale wa magonjwa, mshale wa tabu, mshale wa kukosa pesa, ewe mshale, ng'oka, tupo kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye. Mungu wangu, ninakuomba popote katika maisha yangu ambao adui amenipiga chini, ninaomba uinuke Bwana, mpige adui na nikaweze kusimama tena katika jina la Yesu. Baba, mwaka 2023 mlango wangu ambao umefungwa na adui, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila jambo ambalo limekuwa ni gumu miaka yote, ninaomba mwaka huu muujiza ukatokee na nikawe huru kabisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba pale ambapo nimefika hatua nakuta mbele yangu kuna bahari ya Shamu, nyuma yangu Farao anakuja, ninaomba asubuhi ya leo nguvu ya kutengeneza njia pasipo na njia iweze kutokea. Ewe Shamu ya maisha yangu, funguka, funguka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wowote wa shetani, mkono wowote wa adui ambao umeshushwa juu ya maisha yangu, mkono wa adui katika nyauka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mkakati wowote wa wachawi, mkakati wowote wa shirikina kinyume cha maisha yangu, ewe mkakati, sambaratika katika jina la Yesu Kristo aliye. Mungu wangu, ninaomba kila mwizi wa baraka zangu, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba unyoshe mikono yako miwili tuweze kuachia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumeuona mkono wako tangu umeanza nasi Bwana. Asante kwa ajili ya dua na maombi ambayo tumezifanya. Baba, katika jina la Yesu, wakati ambapo magumu yanakuja, wakati ambapo maisha yanakatisha tamaa, ninaomba ili neno likaendelee kunena katika watu wako. Zaburi 27, kila mtu akae nayo kwa ajili ya maisha yake Bwana. Ninaomba adui anapotumia msumari, anapotumia nguvu kwa ajili ya kuzuia mambo yasitokee, ninaomba Bwana watu wako kapate neno lako kuwatia faraja, kama vijana ambapo Bwana wamekata tamaa, lakini Mungu unasema vijana watachoka, lakini wamgojeao Bwana. Ninaomba ile roho ya wamgojeao Bwana ishuke juu ya umati huu. Baba, ninawakabidhi watu wako mikononi mwako. Mikono ambao wameinyosha ninatamka ni mikono ya baraka. Baba, ninaachilia upako kwa ajili ya mikono hii ikapate kufanikiwa. Kila wanaolifanya Bwana likafanikiwe. Ninaomba yoyote katikati ya kusanyiko wanapitia changamoto ya magonjwa, ewe ugonjwa katika jina la Yesu, ewe uvimbe katika jina la Yesu, ng'oka, sambaratika. Baba, ninaomba neema, ninaomba uzima kwa ajili ya roho zao, ninaomba afya kwa ajili ya maisha yao. Baba, ninaomba yoyote ambaye mlango wowote wa baraka umefungwa, funguka, efata. Naomba neema Bwana kwa ajili yao, uso wako ukaende pamoja nao, wakawe ni baraka katika uso wa nchi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia siku njema. Tukutane tena kesho asubuhi kwa ajili ya ibada ya asubuhi katika jina la Yesu, amen.